Muda wowote kuanzia sasa tutegemee kolabo kutoka kwa RAYVANNY na msanii kutoka nchini Nigeria DAVIDO, kitu ambacho kimesababisha gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu RAYVANNY mwenyewe ndo ameshare picha pamoja na video zikimuonesha akiwa yupo na DAVIDO na wakiwa kwenye moment ya kupiga story kwa furaha kinoma noma. Lakini pia tunamfahamu RAYVANNY hapotezagi nafasi anapokutana na chance kama hizi. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii RAYVANNY kupitia akaunti yake ya Instagram, huko ndipo alipozua huu mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kushare video ikimuonesha akiwa yupo na wasanii kutoka nchini Nigeria akiwemo Iyanya na DAVIDO. Lakini stori kubwa imekuwa ni DAVIDO kwa sababu kwa sasa DAVIDO ni msanii mkubwa duniani kote na ngoma zake zimefanikiwa kupenya duniani kote, yani ana fan base kubwa kinoma noma. Sasa sisi wa Tanzania tunamjua vizuri msanii wetu RAYVANNY, anapokutana na nafasi kama hizi huwaga hazichezei kabisa, yani lazima tu watakuwa wamemconvince DAVIDO na kuingia naye studio ili waweze kufanya wimbo wa pamoja. Na kwa kuwa RAYVANNY ana kismati cha kufanya ngoma za kimataifa, akikutana pia na DAVIDO lazima basi moto utaweza kuwaka kinoma noma. Sasa mara baada ya kuposti video hiyo, chini aliandika ujumbe uliosomeka kwamba big family, alafu akaweka emoji ya bendera ya Tanzania pamoja na bendera ya Nigeria, alafu akaandika world way, yani akimaanisha kwamba kwa sasa yeye anaiangalia dunia yote na sio East Africa kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri, na pengine huko mbeleni tusishangae kuona kolabo kati ya RAYVANNY pamoja na DAVIDO. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na taarifa ambayo nimekuandalia. Msanii RAYVANNY ameamua kuwaonesha mashabiki zake kwamba bado ana haso, bado anapambania muziki wa East Africa ili aweze kuupeleka duniani. Na kama kungekuwa kuna chochote ambacho kinaendelea, basi asingeweza kuposti video hiyo kwenye official page yake kabisa. Yani bora angeweka Insta story, lakini ameposti kwenye official page yake kabisa na amemtagi DAVIDO pale. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna project kubwa inakuja baina yao wawili. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.